Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, actually niliwaambia kwa Mungu hakunanga dustbin ya maombi. Na hii story ya Nduta Macharia Margaret, guys, naona ni kama kuna Wakenya wengi wenye wamekuwa wakifanya hii kazi. Juu ukiangalia pale inasemekana ni Wakenya wengi sana wenye wako kwa maprison za nje wameshashikwa juu ya hiyo drug trafficking, na wengi wao wako pale Malaysia. So tuendelee tu na kuombea Nduta Macharia Margaret for the sake of the mom. Na guys, before tuendelee, nataka kuwasomea wanawake wenye wako nje ya nje ama our Kenyans who have been arrested or jailed in other countries for drug trafficking. I'm very sure pia nyinyi mumeona. Na by the way, before hata tuende mbali, kuna huyu Mkenya mwingine, sio Mkenya, ni mu Botswana, amenyongewa Bangladesh leo usiku 10:30 ndio alinyongwa kwa sababu ya drug trafficking, na president wake alijaribu kunegotiate na president wa nini wa Bangladesh akakataa kabisa, wakasema they can't, yani hey, sijui kama mmeona hiyo story. Endeni kwa Google mutafute Lesedi Molapisi, mutaletewa kila kitu hapo. We, ni kama hii mambo ndio imeanza kulipuka. But guys, tuombee Nduta Macharia kabisa. Juu nimewambia kunanga dustbin ya maombi. And again guys, mujue ni Wakenya wengi sana. Ndio maana mnaonanga watu wakisema msichana wao walipoteleanga majuu, sijui nini, hawajui kama walifungangwa, hawajui. So nataka kuwasomea list of Kenyans wenye wamekuwa gazetted ya kwamba wako jailed. So number one, tuanzie na Margaret Nduta mwenye alishikwa 2023 akiwa pale Vietnam, alishikwa na 2 kgs of cocaine. Kuna Sarah Wairimu alishikangwa 2019 akiwa pale Malaysia, alikuwa na 2.5 heroin, inaitangwa hivyo ama inaitangwa aje, mtani correct. Aya, kuna Beatrice Wanjiru alishikwangwa pale Bangkok, Thailand akiwa na 4.5 kgs of cocaine. Kuna Grace Wanjiru alishikwa 2015 JKIA akielekea China akiwa na 2 kgs. Kuna Hilda Jerry alishikangwa 214 pale Dubai Airport. Kuna huyu mwingine anaitwa Esther Muthoni alishikangwa 2020 akiwa pale Singapore, alikuwa na 2.4, inaitangwa heroin ama ni heroin sijui. Alafu kuna Cynthia Wairimu alishikangwa 2017 Hong Kong akiwa pale airport, alishikangwa na heroin, hey, hizo. But my question is, hawa wote ni Wakikuyu na hawa wote ni Wakenya wetu, na they are still in those jails. Unajua, na ukiangalia wengi wao wameshikiwa kwa Asian continent ama Gulf countries. Of which hizo ma countries they are very strict. Sasa swali langu ni nani mwenye huwa anawatuma? Na hawa ni watu wenye wanakuanga wanajua. Up to this far, let's agree that. Unajua mimi nasemanga kazi ni kazi, na hata better hawa kuliko wenye wanapiga watu ngeta, kuliko wenye wanajiuza. Afadhali hawa. Si unaona hawa ni wale wana guys, wachani niwaambie, we all risk. Hata kama uko kwa biashara yako umeandikwa, it's all about risking. But swali langu ni wenye wanaopeanga hii kazi, do they even know kama ni vibaya kutumia mtu vibaya hivyo? And again, remember, choices have consequences, guys. I'm telling you the truth. Choices have Consequences have choices. Choices have consequences. Sio vizuri kujua unachukua mtu ukamweke kwa shimo yenye anajitoa. Hawa watu wanatumika na akina nani? Who are these Kenyans wenye wanatumia hawa poor girls? Na ukiangalia hakuna mwanaume anatumangwa asafirishe hizo miadarati. Ni mademu. Ni kwa nini? Hao watu at some point, if I'm not wrong, wanakuanga hata na watoto hapa Kenya. Wanakuanga wameacha hata familia yao hapa Kenya. Alafu wewe unajua tu vizuri sana. Unajua mimi sijakataa ukiwatuma, watume wapeleke miadarati, lakini usiwatume hizi countries zenye unajua they don't tolerate nonsense. Si hata muuze hapa Afrika hakuna mtu atawauliza. Lakini sasa huko kwenye kwingine international tena, to make the matter worse, huko hey. Na ni wasichana wengi sana wenye wanafanya hii biashara guys, and I don't blame them. I blame wenye wanawatuma. Actually saa hii Kenya hakuna kazi, like Kenya completely we don't have any job opportunities. Hata mimi ukikuja uniambie utanipea 100K nisafirishe, nitasafirisha. Juu sijui madhara ya hizi vitu, sijui kama wanakalishangwa chini kwanza, wanaambiwa ukishikwa ujue utakuwa jailed, ukishikwa hizi vitu sio mzuri, sijui. Sasa hata nashindwa. Hata kama mnasema Rish Kamunge alihusika, lakini Rish Kamunge ndio nashuku. Wachaneni na Lilian. Rish Kamunge nashuku kwa sababu anashindanga kusema ako na kazi za Malaysia na Turkey, Malaysia na Turkey. Na sijaiona akiwa amesafirisha mtu mmoja. Ama Rish Kamunge ndio anatumika nao watu wenye wanasafirisha madawa za kulevya, na yeye Rish Kamunge anatumia tusichana twetu. Unaenda hapo unamuuliza hizi kazi za Malaysia ziko, anakwambia unajua hapa kuna deal. Tunasafirishanga miadarati na kama unataka unapeangwa pesa before utoke Kenya, alafu ukirudi tena unaongezewa pesa ingine, maybe kiasi fulani unaweza kuwa unataka. Msichana akiona, hey, yani within a week nitakuwa na half a million. Eh? Ah, hiyo deal ni organize Rish, ni organize, hiyo ni deal mzuri sana. Eh? Hey, yeah. Walai mi naona huyu mwenye anafanya hiyo biashara ni mtu mkubwa. Anaweza kuwa hata ni politician. Juzi unaona vile ako protected, hawataki kusema, hawataki hata kufuatilia hiyo story. They are just beating the bushes. Ai, no, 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 no. Something is not adding up. Nimewaambia muende kwa Google mutafute huyu demu anaitwa Lesedi Molapisi, muone vile amenyongwa. Botswana president amejaribu kumtetea, ameshindwa. President wa Bangladesh akakataa kabisa. We, haki ya Mungu. Wakenya wengi sana guys wamefungwa kwa majela za Malaysia, Hong Kong, Dubai just because of hizi miadarati. Na kwani guys hizi ziko na pesa aje? Eh? Kwani ziko na pesa aje? Ama wakuwe wanameza wanaenda kupupuna huko mbele. Ama zitaskaniwa zisisike. Juu kazi ni kazi, unajua wako job. Alafu ni kazi rahisi. Ai, pia hizi shortcut pia zitakuja kutuingiza kwa mashimo yenye hatuwezi zitoa. Well, anyway guys, acheni tumalizie hapa, lakini kama Nduta hajanyongwa tuzidi tuna kumwombea. Juu saa hii sisi kama Wakristo tuko Lent. Waislamu pia naona wako fasting. Hakunanga dustbin ya maombi. Hata nini? She will be freed kama that is kama hakunyongwa. So guys, acheni tumalizie hapo. Bye bye.